وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، إنه فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume swala na salama ziwe juu yake, jambo la kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: inna lilmuttaqina mafaza. Ama baada ya usia huo, Allah tabaraka wa taala akiniwafikisha leo katika hutuba hii, nataka niizungumze hadithi ya Abdullah ibn Umar, ambayo hadithi hii kuna madhara makubwa ikiwa watu wataiendekeza dunia na matamanio ya dunia. Mtume swala na salama ziwe juu yake kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema, idha tabayatum bil'ina, ikiwa nyinyi mtauziana biashara ambazo ndani yake kuna riba, wa akhadhtum adhnab al-baqari, na vile vile mkaishika mikia ya ng'ombe, wa raditum bizari, na vile vile mkalizia kilimo, wa taraktumul jihada, na mkaachana na jihadi, sallata Allahu alaikum dhulla, Allah tabaraka wa taala atakusalitini nyinyi kwenye udhalili, udhalili ambao hata uvua kwenu nyinyi, hata yarudukum ala dinikum, mpaka pale ambapo nyinyi mtarudi kwenye dini yenu. Hadithi hii ni hadithi ambayo ina mazingatio au ndani yake kuna mazingatio liulil albab, kwa watu wenye akili, kwa sababu kunataja jambo la udhalili na swala la mtu kuwa dhalili na kusalitishwa kwa mahadui wake ni swala lenye kukemewa na si swala zuri. Yaani wewe Allah tabaraka wa taala ifike mahala akakusaliti kwa mahadui zako. Ufupi wa maelezo kwamba mahadui wakawa wana nguvu kuliko wewe, hasa hasa ikiwa wewe ni Muislamu ambaye umeandaliwa hii dunia. Asili yake Allah tabaraka wa taala ameiandaa kwa ajili ya Waislamu, na hawa ndio watawala wa dunia, na hawa ndio wahusika hasa kupitia hizi starehe, kupitia haya mambo mazuri yaliyokuwepo katika hii dunia. Lakini ifike mahala Allah tabaraka wa taala akupe unyonge, akusaliti kwa maadui, lakini atakusaliti kwa maadui kwa sababu hizi tulizozitaja, labda tuzikariri kwa mara nyingine. Mtume swala na salama ziwe juu yake anasema, idha tabayatum bil'ina, mkiuziana na kufanya biashara ambazo ndani yake kuna riba. Al'ina nau min riba. Al'ina inayotajwa hapa ni aina miongoni mwa aina za riba. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah kwenye Qur'an anasema, Allah tabaraka wa taala ameihalalisha biashara, ameihalalisha biashara Wa harrama riba, na ameiharamisha riba. Lakini Mtume swala na salama ziwe juu yake aliposema ittaqu sab'a almubiqati, kaa mbali na jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Wa dhakara minha arriba, na akataja ndani yake riba. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, kabla sijaendelea kuhusiana na masala haya, mimi niihusie sana nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu Waislamu, mukae mbali na mazingira au masala mazima yanayohusiana na riba. Riba ni haramu. Riba imekemewa katika vitabu vya Ahlul Ilm. Riba imekemewa katika Qur'ani. Umar ibn Khattab akasema kullu qaradhin jarra manfaa fahuwa riba, hakika mkopo wowote ule ambao ndani yake kunapatikana manufaa kwa mtu aliyekopesha, fahuwa riba, basi mkopo huu ndani yake una riba. Ukizunguka na kuvizungukia vitabu vya Ahlul Ilmi utaona namna gani na jinsi gani sheria inavyokataza masala haya ya riba. Sasa wakati huu wa mavuno au msimu huu wa biashara, vijana wengi hawasalimiki na jambo hili la riba. Kwa tamaa ya maisha ya dunia, mtu anajikuta anaiendea mikopo ya riba. Mtume swala na salama ziwe juu yake katika hadithi pia, kupitia hadithi nyingi nyingi, amekuja kulikemea jambo hili la riba. Maal asafi, kubaliana na maisha yako unayoishi, fanya harakati unazozifanya za kutafuta riziki, lakini hakikisha mapito yako yanakuwa ni mapito ya halali. Ni afadhali ufe maskini, ukifa huna kitu, ukiishi kwenye unyonge wa ufukara na umaskini, kuliko kuiruhusu nafsi yako kuendea mambo haya ya riba. Riba ina madhambi makubwa sana na imetajwa katika jumla ya madhambi saba ambayo sheria imehimiza sana kutahadhari na madhambi hayo. Mtume swala na salama ziwe juu yake akataja ndani yake riba. Sasa tukirudi kwenye mada ya msingi, Mtume swala na salama ziwe juu yake anasema idha tabayatum bil'ina, pale mtakapojihusisha na biashara ambazo ndani yake kuna riba, wa akhadhtum athnab al-baqari, na vile vile mkajihusisha sana na masala ya ufugaji, lakini vile vile mkaridhia masala ya kilimo, kwa maana mkajihusisha sana na masala ya kilimo. Yani haya ninayoyataja maana yake sio dhambi mtu kujihusisha nayo. Muislamu anayo haki kufuga, Muislamu anayo haki ya kulima na kuandaa mashamba. Lakini sasa jambo liko hapa. Mtume akasema wataraktumul jihada, ikawa nyinyi mnajihusisha na kufuga na nyinyi mnajihusisha na kulima. Wataraktumul jihada, na mkaacha jihadi. Tatizo liko hapa ambapo sasa Muislamu anaacha jihadi. Mtume swala na salama ziwe juu yake aliposema maneno haya kwamba mkaacha jihadi, Ahlul ilmi ambao wao ni wafasiri wa maneno ya Mtume wanatutafsiria makusudio ya kuacha jihadi hapa maana yake ni nini. Wakasema jihadi ya kwanza ikiwa Muislamu ataachana nayo anaingia hapa, wakasema jihadu nafsi, kwanza jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake. Hili jambo ni jambo la msingi na jambo la kuzingatiwa. Muislamu akaacha jihadi ya kupambana na nafsi yake. Maana kimsingi Muislamu ana mahadui wawili. Hadui wa kwanza ni nafsi yake na hadui wa pili ni shaitani. Na nafsi asili yake ni kitu ambacho kinaamrisha maovu. Allah anasema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratu bisu. Akinukuu moja kati ya maneno ya mitume ambao anasema mimi siwezi kuibadilisha nafsi yangu moja kwa moja, kwa sababu nafsi ni kitu chenye kuamrisha maovu. Asili ya nafsi ni kitu ambacho kinaamrisha sana maovu. Hapo sasa mtume akasema alkayisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule ambaye anaiongoza nafsi yake.
Wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mambo mazuri yatakayomsaidia baada ya kufa. Wal ahmaku man atba nafsahu hawaha, na mpumbavu wa akili ni yule ambaye anayefuata matamanio ya nafsi yake, watamani ala Allah, na akatamani kwa Allah kwamba yeye eti atakuja kurehemewa. Huyu ni mpumbavu wa akili. Kwa nini anakuwa hana akili? Tariju najata wala mtasluku masalikaha, wewe unahitaji ufaulu hali ya kuwa hujafuata njia za kufaulu. Inna safinata la tajri min alyabas, hakika ya meli haiwezekani kutembea mchikavu. Ili upate mafanikio, maana yake unatakiwa upite kwenye mapito ya kufanikiwa. Sasa nafsi, Allah tabaraka wa taala akasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ikiwa anaizungumzia nafsi, anasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ataiongoza nafsi yake, ataitakasa nafsi yake. Amefaulu yule ambaye amejenga utamaduni wa kuitakasa nafsi yake, kwa maana kuizuia na kuiengaenga na kuichunga nafsi yake kuto kuingia katika maovu, huyu amefaulu. Waqad khaba man dassaha, na amepotea na kupata hasara yule ambaye ameiacha nafsi yake iwe huru. Kile ambacho nafsi inatamani, nafsi inaenda kwa spidi 100 na yeye ana habari. Kwa watu wakiacha jihadi, jihadi ya kwanza jihadu nafsi, jihadi ya mtu kupambana na nafsi yake, huyu ameingia kwenye dhima. Lakini aina ya pili ya jihadi, ahlul ilmi wakasema jihadu shaitani, ni kuacha Waislamu kumpiga vita shaitani, hali ya kuwa shaitani ni adui yao. Kulala na kuamka, kuishi na kufa katika maisha ya mwanadamu anatakiwa ajue kwamba shaitani ni adui wake. Allah tabaraka wa taala anasema fattakhidhuhu aduu, mfanyeni adui huyu shetani. Na hutamuona kwenye macho ya kawaida shetani, hutamuona kama vile unavyomuona mwanadamu mwenzako kwa macho ya kawaida, lakini shetani yuko kazini. Huyu anayekusababisha wewe usitoe zaka hali ya kuwa umefikia viwango ndio shetani. Huyu anayekusababisha wewe usiende hija hali ya kwamba unamiliki uwezo ndio shetani wenyewe. Huyu anayekusababisha wewe usiisome dini yako hali ya kuwa hauna udhuru wowote, huyu ndio shetani wenyewe ambaye wewe kisheria Allah tabaraka wa taala anakuambia umfanye adui yako. Kwa jihadu shaitani, aina ya pili ya jihadi ni jihadi ya kumpiga vita shaitani. Shina alaikum, ni juu yenu na ni juu yangu ndugu zangu katika imani. Kila tunapokanyaga na kila tuwapo, Muislamu anatakiwa atengeneze uhadui baina yake na shaitani. Udu Allahu wa antum muqinuna bil ijaba.